Unajua hawa watu nimewaona Wakikuyu ni watu wazuri sana, lakini Mkikuyu ni mwizi. Those stereotypes stick to date. They were colonial stereotypes. Ati Mkamba, hujaiona mtu mzuri kama Mkamba, loyal, hata ukitaka kuemploy, employ Mkamba. Lakini Mkamba huwezi mtrust na where did these stereotypes come from? Si zilikuwa zinafeediwa. Ati oh, Mjaka, sisi tumeobserve hawa wasee wanapenda fine things zile za mzungu nini nini nini. Huyu mtu ukishamng'arisha tu akule vizuri na umpe luku ako fiti. Hizo stereotypes huwaga mpaka leo. But they were pointed at us as us versus them. So that every time we were fighting, we didn't even know who we were fighting. To the extent that even today, the Mau Mau struggle, ukienda uchukue numbers, in the whole of that run, when the Mau Mau struggle was on, the Mau Mau struggle killed a handful of white men and tens of thousands of black men. So I was saying, if there has to be a revolution, if I have to be on the street and I have to die for something, then it better be well defined and the outcome better be an elevation.
Hiyo ni moja, acha tu digress kidogo. Vile umetonga bonga juu ya the Mau Mau revolution killing a handful of white men. Do you know, you found out that through research, eh?
Of course.
Mwambiaga watu, I found out that through Moses Kuria. Watu wanashinda, uli find out aje? The more una grow, unajua sasa vile ulikuwa unasema juu ya us versus them, tribalism. So ukiwa Kenya juu ya tribalism, kuna kuwaga na insult moja musemaga kila mjaka hujua. Like every time umekosana msee, buda tu hujatairi, unajua.
Na yeye akuulizi hujangolewa meno.
Yeah. So kuna kuwaga na hiyo. So nilikuwa nashindwa, the British and Germans, what, they don't get circumcised. So nilikuwa nasema if enough of them had been killed, someone would have noticed, na ingekuwa an insult ya colonialists. The fact it's never an insult for the colonialists mean not enough of them were killed. Because if you kill enough of them, hey, utashinda, hey, kwani kuna Wajaluo wazuri?